Walikuwa wakilea kwa lengo la vipi mtu aenzi ukoo wake na kabila lake, kiasi ambacho kwamba ikitokeza mtu wa familia fulani amepigwa, hawataki kujua amepigwa kwa dhulma au amepigwa kwa haki, basi familia mbili zitapigana moja kwa moja au koo zitapigana moja kwa moja au kabila zitapigana moja kwa moja. Unaona hapa ilikuwa tusome mabadi ijtimaia kabla ya hapo, tungevionyesha vikadi, tungekuwa tumeshavionyesha vikadi tayari na tukakuonesheni ukoo ni upi, familia ni ipi na kabila ni lipi. Vikadi aamrishwe lini jamani? Jamaa wa vikadi aamrishwe lini? Sababu ilikuwa tuanze na mirathi hasa. Sasa tatizo tu nilisahau kule siku ya interview kukuelezea.
Ikitokezea mtu wa kabila fulani akapigwa, hawataki kujua kapigwa kwa dhuluma au vipi, itakuwa ni kupigana makabila mawili,
Familia mbili au koo mbili au kabila mbili. Kivipi? Yawezekana huyu aliyepiga amepiga mtu wa kabila jengine, tumeelewana? Kumbe vita vitakuwa nini?
kabila kwa makabila,
Makabila kwa makabila. Yawezekana huyu aliyepiga ni mtu wa familia nyingine katika ukoo mmoja, amepiga mtu wa familia hii, wote hapa ukoo mmoja, lakini familia ile kapiga familia hii. Tunaelewana? Inakuwa vita ya nini?
familia na familia,
Familia na familia, yaani ndani ya ukoo. Inatokeza mtu wa ukoo huu kapiga mtu wa ukoo mwingine, ikawa vita baina ya koo mbili ndani ya kabila moja.
koo na koo.
Tumeelewana jamani? Au kinyume chake makabila mawili tu tofauti. Sasa hili jambo lilikuwa likiwapelekea wawalee watoto kimisuli pia, ili wapate kuhimili nini? Wapate kuhimili nini?
Yani
Mieleka hiyo.
أستأذن أستاذ. استئذان.
Sawa. Na hili jambo lilisababisha zinaa ienee kwa Waarabu. Hivi ameolewa mtu, mumewe anamtuma aende ajitongozeshe kwa fulani, sababu huyo fulani ni miraba mine. Mnamjua miraba mine? Ni yupi jamani?
Alopanda juu mwenye nguvu,
Ehe, amepanda juu mwenye nguvu. Kwa hiyo mtu anamtuma mke wake kajitongozeshe kule. Ndani ya ukoo wetu tutapata nani? Miraba mine.
yaani kitachozaliwa kama hajazaa
Hapo ndio tatizo. Na inawezekana akazaa lakini akafata upande wa mama, asifate upande wa huyo aliye.
kule alikotoka.
Tumeelewana jamani? Ujinga tu. Na anaenda mwanamke anaenda kujitongozesha na anakuja kumweleza mumewe kwamba tayari.
Nilifikiri labda yeye anaenda kujipendezesha ili apate labda ndio yeye akapigane.
Wanataka kupata mtu wa miraba mine ndani ya ukoo huu. Tumepatana jamani? Wanakusudia wampate wa miraba mine ndani ya ukoo huu. Ukoo ule unakuwa unapigana na sisi siku zote, wakatushinda kwa kuwa miraba mine. Tumeelewana jamani?
Sasa hataki kwa mtoto na miraba minne, wazazi washafariki pengine.
Ndio ujinga wote huo. At-tarbiyatul islamiyya.
Bado mstari.
Wapi ma?
Anaandika kidogo.
Katika malengo makuu ya nini? Ya usus ijtimaia, ya malezi ya kijamii ni kutatua matatizo au sintofahamu iliyoko baina ya mtu na mtu moja.
Umemaliza? Ah, sikujua. Tayari? Tulikuwa kwenye pointi gani?
Tarbiyatul Islamia,
Pia zinaa
Aha. Sema tarbiyatul islamia imerakizi katika mambo mawili makuu. Mambo mawili makuu yepi?
akida na tarbia.
Akida na nini?
Tarbia
Akida ndio tarbia yenyewe.
thaqafa.
Naam?
Thaqafa.
Ndio tarbia yenyewe. Sababu akida ndio hiyo hiyo sakafu. Akida ndio tarbia hiyo hiyo. Mambo mawili makuu.
Elimu.
Kuijua dunia na kuijua akhera. Nani atatupatia dalili? Nani atatupatia dalili?
ile hadithi ambayo imesema kwamba uishi katika dunia kwamba utaishi milele na fanya kwa ajili ya kesho, kwamba
Aish fi dunya kaanaka Tunaelewana? Moja hiyo, nyingine wabitaghi fima
Ataka
ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
nasibaka
Hii ndio sarehe kabisa. Ile uliyokuja nayo ni ghamid. Ish fi dunya kanaka tamutu ghadan wa mal dunyaka kanaka taish abada.
wabtaghi,
Fima wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Nini hapa? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Nini bana? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Nini maana yake?
Fanya mazuri kama Mwenyezi
Fanya vizuri kama alivyofanya Mwenyezi Mungu vizuri.
Na
ufanye mema, ufanye mazuri kama vile Mwenyezi Mungu alivyokufanyia kwako wewe mazuri,
sahihi. Utaogelea vipi? Nani anaweza kaogelea vingine?
kwa kukuumba, akakuleta duniani, akakupa huo mwongozo.
Yani kama
Lakini hapa ina uhusiano na kuumba.
yani hapa kidogo,
Ndio maana nikaashiria
yani uishi wewe kama alivyokuweka Allah vizuri, yani uchunge haki za wale wenzio, usije ukafanya fisadi katika
hata hii. Yaani nimeuliza hili swali kimakusudi baada ya juzi usulia kuuliza swali la usulu nini? Tafsiri.
Tafsiri
Yaani tuna matatizo sisi kwamba tafsiri utayoileta wewe ni ile ambayo aliyoileta Sale Farsi au umeipata kwa Tabari. Tumeelewana? Sivyo? Leo hauwezi ukatafsiri hii aya hivi na kesho ukaitafsiri vingine na kesho vingine, watu wakakushangaa. Tumeelewana? Sababu kawaida lengo la tafsiri ni nini? Kumrejesha mtu kwa nani?
Allah.
Kwa Allah. Kwa hiyo unamtizama alivyo, unajua nitaondoka na tafsiri ya nani. Tumeelewana? Waweza ukaacha tafsiri za wote mufasirini. Tumeelewana? Ukaja na tafsiri yako. Kwa hiyo vitu vinavyokusaidia ni karain, karina inayokusaidia. Mlivyozungumza ni sahihi, lakini vipo ghamid. Hapa tafsiri sahihi, karina. Tizama, imetangulia nini? Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhir. Vitumie vile alivyokupatia Mola wako kwa kutafuta nini? Akhera. Nini? Vipi vya kutumia?
Uhai. Uhai.
Na?
Uhai.
Kinachokusudiwa ni noti. Sababu baada ya hapo nakuja nini? Wala tansa nasibaka mina dunia, na usije ukasahau fungu lako wapi.
dunia
Ndio
duniani
Tumeelewana? Umekipata, toa sadakati. Lakini usitoe sadakati mpaka ikawaje
una kitu.
ukajikuta huna. Ndio ikaja wala tansa nasibaka mina dunia. Halafu ikaja tashjii tena, wa ahsin kama ahsana Allah ilaika, fanya wema kama alivyofanya Mola wako kakufanyia nini we wema. Umetoka tumboni kwa mama yako huna hata shilingi moja, hatimaye wewe ndio mumiliki wa darajani nzima. Tumeelewana jamani? Ni wema Mola wako kafanya kakufanyia.
Kufanya
Kwa hiyo ule wema uliofanywa na Mola wako basi fanya ule ule. Kwa hiyo kinachokusudiwa ni vile vitu vilivyotangulia. Ama hiyo niliyoashiria kwamba Tafsiri unaondoka unaondoka. Tizama Umar bin Khattab alivyo karibu. Umar bin Khattab alivyomuita nani? Ibn Abbas kufanya nini? Kuja kwenye shura, watu wakanuna. Itakuwaje sisi tuna watoto kama huyu aje akae tuliko hapa, wakati watoto wenziwe kama yeye na wakubwa kuliko yeye tunawazaa wapo huku. Umar bin al-Khattab akawaeleza, hapana, huyu atakaa hapa kwenye shura. Kwa nini akae kwenye shura? Huyu alipozaliwa aliombewa nini? Dua ipi?
Allahumma faqihu fi
Allahumma fakihu fi din wa'allimuhu at-ta'wil wa tafasir. Na lengo la shura ni kwamba watu waelekezane. Sasa huyu ameombewa dua huyu. Umar akataka kuwaonesha wale kwamba mkondo waliouchukua sio sahihi. Akawaeleza kila mmoja alete tafsiri ya nini? Ya sura gani?
Nasr.
Wala asr. Wewe anza. Mtu anajibu, fikra ipo mbali. Wewe hapo, mwingine anakuja, mwingine anakuja. Ikafika zamu ya nani? Ya Ibn Abbas. Ibn Abbas akaja na tafsiri akasema hii sura imekuja kumbashiria nani? Rasuli nini?
Mauti.
Mauti, kwamba anaondoka. Lakini ukitizama sura yenyewe haina uhusiano na nini? Na mauti. Hiyo inaitwa tafsiri birai. Tumeelewana? Ni rai ya Ibn Abbas. Tumeelewana? Maswahaba wengine nao wana rai nyingine. Tumeelewana? Lakini zote zinakubalika min babu gani? Usuli nimeshakusomeshea. Na mama naye. Tusiwe hivyo jamani.
Nilifahamu swali. Niulize tena swali.
Si ndio Ibn Abbas amesema kuhusu wal asr. Akasema sura hii tafsiri yake anasema sura hii imeletwa kuja kubashiriwa nani? Rasuli safari ya kufa.
Ustadhi, wal asri au nasr, surat an-nasr.
Ataondoka dunia. Naam. Naam.
Surat al-asri au nasr. Idha jaa. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu.
Ndio. Ndio. Aha. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana.
Tawwaba.
Ibn Abbas akasema Rasuli alibashiriwa nini? Kifo. Hamna karina ya kifo.
Sababu
Na hii ni nini inaitwa katika usulu tafsiri? Inaitwa tafsiri bila ai.
Rai
Kwa hiyo tukasema ni rai ya Ibn Abbas na maswahaba wengine wana rai nyingine.
nyingine.
Ndio utakuta tafsiri ya Ibn Abbas, utakuta tafsiri ya Ibn Mas'ud, utakuta tafsiri ya Ibn Umar. Hao wote ni Abdallah. Tumeelewana? Sasa ndio tukauliza kwa nini zikubalike zote? Swali nimeshakusomesheni usuli na mpaka nimemlaumu mama, imekuwaje mama na wewe? Yalla usulia.
kila mmoja ana njia yake ya kulijibu ile swali, kujibu kwa rai yake.
Hapana, kuna technique fulani tumesomesha kwenye usuli. Ama najua hata kiti ulichokuwa umekaa. Wewe ulikuwa umekaa jirani na Muslim. Nipo hivi, mnanikabili hivi hivi. Muslimu na Abi Usulia. Nakumbuka kila mmoja kiti alichokuwa amekaa. Bi Amina alikuwa kona pale. Wakatoa tukagawiana nini? Mada pale, wakakuta ya kwao imeuliwa. Au vipi? Nakumbuka. Nakumbuka mimi.
Ikhtilafu tanaui. Tumeelewana jamani? Ikhtilafu tanaui. Kwa hiyo usije ukakuta mtu shehe anaondoka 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 ukaona ha, mbona huyu ameenda Salih Farsi ya kuzungumza hivyo. Tumeelewana jamani? Utakuwa umegonga ukuta. Ah, nimesoma Tabari ya kuzungumza hivyo, utakuwa umegonga ukuta. Sio lazima kwenda na Tabari, sio lazima kwenda na Salih Farsi, sio lazima kwenda na yeyote. Unakwenda kwa mujibu jamii ili. Tumeelewana? Ilivyo.
Lakini asije kutoka katika itikadi kama Swahili.
Ndio dhawabiti zenyewe. Ndio dhawabiti zenyewe. Tulikuwa kwenye pointi gani? Tumeshasoma dalili ya nini? Ya aya na hadithi kuhusu nini? Kwamba Uislamu ulikuwa unarakizi katika jawani bingapi?
Mbili,
Ipi na ipi?
kujua dunia na kujua akhera.
Kujua dunia na kujua akhera.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo asije mtu akadai kwamba yeye ataishi bila kufanya nini? Kazi. Tumeelewana jamani? Lazima afanye kazi. Na asije mtu akapumbazika kwamba kazi inamshughulisha mpaka swala asifanye nini. Tumeelewana? Atarbiyatu fi asr nahda.
Fi asr
Nahda.
nahda.
Nahda. Nahda. Kuna swali? Kuna swali?
Nahda.
Nahda, mabadiliko ya maendeleo. Mabadiliko ya maendeleo. Ni juzi juzi hapa, enzi za viwanda, karne ya 16, 17 hivi. Juzi juzi. Ukisikia watu wanazungumzia asr nahda, ujue wanazungumzia idara. Tumeelewana jamani? Elimu ya idara ya sasa hivi ndio iliyo gundua haya maendeleo. Tupo pamoja jamani? Tuseme kwamba malezi katika asr nahda, katika asri, katika enzi za mabadiliko ya maendeleo ya kiteknolojia, tumeelewana? Watu wanarakiz katika yafuatayo:
Malezi katika
enzi za mabadiliko ya teknolojia au za enzi za viwanda, ndio teknolojia yenyewe. Katika yafuatayo
malezi katika enzi za mabadiliko ya teknolojia.
mabadiliko ya maendeleo ya teknolojia. Umeandika maendeleo? Ya maendeleo ya teknolojia. Au unaandika enzi za viwanda. Ukisema viwanda mtu anajua ni teknolojia.
Kisha
Tarkizi ya tarbia inakuwa katika yafuatayo. Kila mmoja si anajua tarkizi jamani?
Moja, anakusudiwa mwanajamii yeye kama yeye, sio jamii nzima. Akusudiwe mwanajamii yeye kama yeye, awe na uwezo wa kujitegemea, na kupitia mfumo huu tutakuta jamii nzima ndio imefaidika. Wewe ujitegemee na yule ajitegemee na yule ajitegemee na yule ajitegemee na yule ajitegemee, tumeelewana? Ndio tukakuta maendeleo yakafanya yakachipuka ghafla,
Na kupitia mfumo huu ndo tutakuta
jamii nzima ndio imefaidika. Maana tutamkusudia mmoja tu ndani ya jamii, au vipi? Naye ni nani?
Unajua
Ni nani? Ni mwanajamii. Lakini uhakika kila mwanajamii ndio anayepewa mafunzo hayo, au vipi? Tukajikuta ni jamii nzima, kumbe ndio tuliofanya nini?
imefaidika.
Tulioishughulikia. Sababu wewe ujitegemee na yule ajitegemee, kila mmoja ajitegemee, basi tukakuta neema kwa wote. Mliwahi kusikia neema kwa wote jamani? Ndio sera hiyo. Pili, kurakiz katika elimu. Kurakiz sio samanini. Nikisema elimu ya mazingira mtafikiria vingine. Ni kurakiz katika kuyaelewa mazingira yetu, sio elimu ya mazingira. Sababu tukisema elimu ya mazingira ndio watu wanamaanisha sekula sasa hivi. Tupo pamoja? Hii ni kuielewa, yani tuna focus katika kuyaelewa mazingira yetu, ndio idara yenyewe.
Kurakiz katika kuielewa
Tujielewe leo tupo vipi na jana tulikuwa vipi kwa ajili ya kuandaa kesho yetu. Tunaelewana? Ndio kinachokusudiwa. Hiyo pointi watu wameandika vitabu kusherehesha pointi hiyo moja. Wengine wamepata kitabu kimoja, wengine wamepata vitabu viwili, wengine vitano, wengine kusherehesha hiyo pointi
Kwa ajili ya nini Ustaz?
ya kuyaelewa mazingira yetu yanayotuzunguka. Ndio tukaashiria kwamba hapa ndio iliko concept, mafumo ya nini? Ya idara. Sababu lazima wewe utizame, ndio unamwandaa mtoto, unatizama mazingira alionayo sasa hivi, unavuta mazingira aliyokuwa nayo kesho, aliyokuwa nayo juzi. Baada ya kutizama alionayo sasa hivi, unavuta mazingira aliyokuwa nayo juzi, na inakupatia njia za vipi utamwandaa kwa mazingira unayotarajia kesho yake awe.
au
Tumeelewana jamani? Ni idara hiyo rasmi kabisa, idara. Pointi ya ngapi?
ili
Ya tatu, kurakiz, kufocus katika hali ya ukuaji wake kimwili. Nini tofauti ya ukuaji kimwili na ukuaji kiafya?
kimwili na kiafya.
anaweza kawa anakuwa upesi upesi, lakini kwa afya yake si nzuri, pengine mara kwa mara anapata homa.